Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu wako ee Bwana.
Yesu alisema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikipoteza ladha yake itakolezwa na nini? Haifai kitu tena, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kufichika, wala watu hawawashi taa na kuifunika kwa debe, ila huiweka juu ya kinara ili iwaangazie wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo ni lazima mwanga wenu uangaze mbele ya watu, ili wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako ewe Kristo.
Tuketi. Tumjue zaidi Baba yetu John Bosco. Tukimjua zaidi tutampenda zaidi, tukimpenda zaidi tutamuiga zaidi na tutamwendea zaidi na kuomba ulinzi wake katika changamoto mbalimbali za maisha yetu. John Bosco. John ni neno la Kiingereza, kwa Kiswahili tunasema Yohane Bosco. Bosco ni jina la ukoo tu. Katika lugha yetu ya Kiitaliano Bosco maana yake ni msitu au mwitu. John Bosco, ukisoma maisha yake utakutana na neno Don Bosco. Don Bosco. Watu wanajiuliza hilo Don, Don, D N O, D N, D O N, Don. Don ni kifupi chake Dominus, na Dominus maana yake Bwana. Nyakati zile na huko nyakati za nyuma mapadri walikuwa wanaitwa Don, maana yake Dominus, Padre Leonardo au Bwana Leonardo. Hiyo ni basi lugha tu ya Kitaliani. Hata mimi nikirudi nyumbani sishangai ikiwa watasema Don Leonardo, habari za huko Afrika. Don maana yake Dominus. Dominus ni Bwana. Kutoka Dominus tunapata Dominika. Dominika ni siku ya Bwana. Ndugu yetu John Bosco ni Muitalia, eh? Ni mwenzangu, Muitalia mwenzangu. Alifariki dunia mwaka ambao ni muhimu sana kwa historia ya Tanzania, 1888. 1888. Mkijua kwamba 1887, mwaka moja kabla ya kifo chake, misionari wa kwanza kutoka nchi ya Bavaria au nchi ya Ujerumani waliwasili Pugu Mwakanga, na ndio kuleta dini ya Kikristo Kikatoliki. Ndio wamisionari wa kwanza waliwasili hapa katika jimbo kuu la Dodoma. John Bosco alizaliwa kaskazini ya Italy katika mkoa unaoitwa Piemonte. Wengi, wengi hawajui, lakini wengine wanajua jina au mji mkuu wa Piemonte, mji mkuu wa mkoa unaitwa Turin au Torino katika lugha ya Kitaliano. Ni muhimu sana kwa sababu pale ndipo kuna kiwanda kile maarufu sana kinachotengeneza aina ya magari ya Fiat. Wengi wanajua magari ya Fiat. Basi kiwanda cha magari hayo kipo katika mji wa Turin, huko alikozaliwa ndugu yetu John Bosco.
Alizaliwa katika familia ya wakulima, familia maskini au watu wa daraja la chini, wakulima. Alimpoteza baba yake mapema sana, kwa hivyo John Bosco alilelewa na mama yake Margaret Bosco. Margaret hakuwa msomi, hata alikuwa juu wala kusoma wala kuandika. Tuko kwenye karne 19, mjue. Mama yake alipenda sana awe padri, lakini ndugu zake, ukoo wake hawakupenda. Mama alifurahi na alitaka kweli awe padri, lakini alimwasa, alimwambia, ikiwa unaamua kuwa padre ili uishi maisha ya kitajiri tajiri au kifahari fahari, kama umechagua kuwa padri kwa sababu mapadri wanaishi vizuri vizuri, wana nyumba nzuri nzuri, alisema hata kukuona sitakuja kukuona huko nakoishi. Mimi nimezaliwa fukara, ninaishi kifukara, nataka kufa kifukara. Haya maneno aliyotumia Mama Margaret kumwasa kijana wake, mtoto wake aliyeonyesha nia ya kuwa padri. Ninafurahi na uwe padri, lakini usikimbilie upadri kwa sababu ya kupata maisha mazuri mazuri. Huyu padri ana maisha mazuri, nyumba za mapadri, nyumba nzuri na kadhalika na kadhalika. Katika masomo yake akiwa seminarini alionyesha akili isiyo ya kawaida, maanake akili kubwa, hasa uwezo wa kukumbuka. Inasemekana kwamba aliweza kukariri neno kwa neno hotuba iliyotolewa na padri mwenzake wakati wa misa. Eti padri mwenzako alisema nini? Aliweza kukariri kabisa neno kwa neno. Alikuwa na kumbukumbu ya pekee hata katika masomo mengine. Hiyo ni kipaji ambacho walezi wake waliona alikuwa nacho padri, yani yule kijana John Bosco. John Bosco tunajua aliishi kwa ajili ya vijana. Mpaka leo wafuasi wake wanajihusisha na malezi ya vijana. John Bosco, ukisema John Bosco unasema mlezi mkuu wa vijana wa karne zote. Kwa ajili ya vijana aliomba msaada huko na huko kwa watu mbalimbali, kwa taasisi mbalimbali bila kuona aibu. Baadhi ya vijana walikuwa vijana wa mitaani, aliwafundisha kazi, hasa kazi za ufundi. Alielewa kwamba vijana wanapaswa kuandaliwa sio tu kwa maisha ya Kikristo, maisha ya kimaadili, bali pia kwa maisha ya kijamii. Serikali ya nyakati zile ilikuwa bado dhaifu sana katika kutimiza majukumu yake. Serikali haikuwapa vijana kipaumbele katika shughuli zake. Kwa hivyo John Bosco aliona umuhimu wa kufanya kitu kwa ajili ya vijana wa nyakati zile. Aliwafundisha vijana mamia na mamia, maelfu kwa maelfu, katika fani mbalimbali za ufundi pamoja na michezo mbalimbali. Kutoka shule hizo, shule za ufundi, walitoka mafundi stadi na hasa wafanyakazi. Baada ya kipindi cha ufundi vijana, baadaye wafanyakazi wanyofu na waadilifu na uaminifu katika masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hivyo aliwajenga sio kujifunza ufundi, bali vile vile aliwajenga kimaadili. Kwa kadiri sifa zake zilivyoenea, ndipo alipopata maadui wengi. Mjue kwamba pale popote pale ambapo kuna mafanikio, hata mafanikio ya kiroho, utapata maadui. Hilo ni kweli wakati wowote. Yule mwovu anajiingiza kati kwa njia mbalimbali. Sio lazima mpaka upagawe na mashetani. Ana njia zake za kijanja zaidi kuliko kupagawa sijui miili ya watu.
Anajiingiza kifichifichi, akitumia watu wenyewe, akitumia watu wabaya, akitumia nguvu mbovu mbovu za kiserikali na kadhalika na kadhalika. Maadui wa dini Katoliki walimsumbua sana Padri John Bosco, hata kusudia kumuua. Siku moja Mungu alimtuma umbwa aliyemwokoa bila yeye kujua kwamba huyo umbwa alitokea wapi. Alikuwa safarini kurudi nyumbani, wakati kidogo wa usiku usiku, ni kama alizingirwa na baadhi ya kikundi cha watu waliotaka kumpiga na hata kumuua. Sasa ghafla akajitokeza umbwa ambaye amewashambulia hawa maadui, lakini yeye anasema ajui jinsi huyu mbwa alivyotokea, sio kwamba alitoka kwenye nyumba ya jirani. Aya, hivi hivi yeye aliamini kwamba Mungu ametumia huyu mbwa kwa ajili ya kumsalimisha huyu Padri John Bosco. Anakumbuka hasa kama mlezi maarufu wa vijana, nimeshasema. Kisha kuwa padri alikwenda kukaa mji wa Torino, Turin, mji mkuu. Katika kuwalea vijana alitaka katika shule zake utumiwe mfumo wa kuzuia kabla, yani kuzuia maovu, sio kuyaadhibu, yani kuadhibu vijana waliotenda maovu, kutokana na ule usemi kinga ni bora kuliko tiba. Alitumia mtindo huu, vijana wasaidie wasaidie wazuie kufanya maovu, sio kuadhibu baada ya kufanya maovu. Mtindo mzuri sana kimalezi, mzuri mpaka siku ya leo. Nyakati zile mtindo wa malezi ulikuwa kuadhibu wakosaji na hata kuwapiga viboko kuliko kutumia akili na saikolojia na dini na upendo. Alisema John Bosco, vijana wapendwe nao wajue kwamba wanapendwa, sio wapendwe tu, wajue kwamba wanapendwa. Kuna tofauti ya kusema tuwapende vijana. Wenyewe waonje upendo wa walezi wao, wazazi kwanza na walezi, walimu, mapadri na kadhalika. Alijiona na kujifanya zaidi rafiki wa vijana kuliko mwalimu wao. Yohane Paulo wa Pili katika moja, yule aliyekuja kututembelea mwaka 90, sasa ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, aliwahi kusema juu ya John Bosco, John Bosco alikuwa ni baba na mwalimu wa vijana, zawadi hii ya Mungu kwa kanisa lake, kwa kanisa wa nyakati zake, karne 19, 1888 na kuendelea. Aliweka shughuli zote chini ya ulinzi wa Mtakatifu Francisco wa Sales. Sikumbuki sherehe siku yake, kumbukumbu sikumbuki ni lakini ni aliishi katika karne 16. Francisco wa Sales, huyo Mfaransa, askofu Mfaransa, alichota tuseme nini, roho ya huyo Francisco wa Sales. Ndio maana wafuasi wake aliwaita Wasaleziani, maana yake wafuasi wa Sales, Francisco wa Sales, mpaka siku ya leo wanaitwa Wasaleziani. Alipokufa shughuli zake zilikuwa zimeenea tayari mahali pengi duniani. Mbegu aliyoipanda ilistawi haraka haraka mahali pengi duniani na kuleta matunda mengi, hasa huko Ulaya na hata vile, lakini mpaka Amerika, hasa Amerika ya Kusini. Watawa wake, mapadri wake walikuwa wamekwisha kufika idadi ya takriban 1000 wakati ambapo John Bosco alikuwa bado hai. 1000. Leo ni wengi sana Wasaleziani. Wapo Tanzania, wapo Upanga. Upanga wanaongoza kituo cha vijana ni Wasaleziani, wafuasi wa John Bosco. Wapo Oyster Bay wanaongoza tuseme nini, shule za ufundi. Wapo, ninajua wapo Dodoma kwenye barabara inayoelekea Kondoa, wapo vile vile huko wana shule. Wapo hata Iringa, Mafinga wapo.
Wameenea hapa Tanzania, bila kufikiri wapo pengine Kenya, wapo katika nchi nyingine. Kwa hiyo shirika lake limeenea karibu duniani kote. Wanajishughulisha na vijana shuleni kama vile sekondari na wanafunzi wa fani mbalimbali za ufundi. John Bosco ni mlezi wa vijana na ni somo wa wanafunzi wa ufundi, mlezi wa vijana, vile vile somo wa wanafunzi wa ufundi, sio wanafunzi wote, wanafunzi wa ufundi. Tunda mojawapo la malezi yake ni Mtakatifu Domenico Savio. Bila shaka niliwahi kuzungumza na ninamtaja Domenico Savio wakati ninapozungumza na watoto wa komuni ya kwanza, kijana mmoja ambaye Mungu alimuita akiwa na miaka 15 tu, lakini tayari alikuwa amesha kufikia kilele cha utakatifu. Domenico Savio. Nakumbuka alipokuwa akicheza mpira, John Bosco alimwambia Domenico, kama leo jioni ungekuwa na hakika kwamba unakufa, je, ungefanya nini? Alijibu, ningeendelea kucheza mpira mpaka saa 10. Maana yake niko tayari kufa. Sasa kijana ambaye anajibu namna hii, wewe ungeambiwa kwamba sasa ni saa ngapi? Samahani, saa 11, kwamba saa 3 usiku au saa 4 usiku unaitwa na Mungu, ungefanya nini? Unafikiri ungemaliza misa hapa, ungetoroka mara moja? Nina hakika. Yeye sema nitaendelea kucheza mpira, kwani kuna shida gani? Niko tayari, nina urafiki na Mungu, akiniita saa 10 au saa 11. Laiti kila mmoja angeweza kusema, Mungu, saa yoyote utakaponiita mimi niko tayari. Kuna mengi ya kujifunza kutokana na somo wenu, msimamizi wenu, sijui mlinzi wenu, muombezi wenu. Huyo ni John Bosco, mlezi mkuu maarufu wa watu wote, lakini kwa namna ya pekee mlezi wa vijana wetu.